بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hii ni halqa ya pili katika silsila za risala hii mufida nafia, nazilatu fairus corona alwabai au COVID-19. Jana tarehe 11 Shaaban sawa na tarehe 4 April tulianza halqa ya kwanza, tukaelezea taarif ya taun jinsi walivyoelezea maulama. Pia tukaishia kueleza kwamba maradhi haya ya mlipuko sababu yake ni madhambi. Tukaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyoko katika Sahihi al-Jami' na Sahihi Targhib, kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea sababu za maradhi, kwamba ni madhambi na maasiya. Pia tukaeleza kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alivyosema, ma nazala albala'u illa bidhanbin wama rufi'a illa bitauba, balaa yoyote haishuki isipokuwa kwa madhambi na haiondoshi balaa hiyo isipokuwa kwa tauba, kutubia. Leo tunaendelea halqa ya pili, leo tarehe 12 ya mwezi wa Shaaban sawa na tarehe 5 ya mwezi April mwaka huu wa 2020 miladi na mwaka 1441 Hijria, tukielezea kuhusu balaa na shari kwamba sababu yake ni madhambi. Mwendeleo na mwendelezo wa pale tulipofikia jana. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi al-Ujab ad-Da'u wad-Dawa, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa hal fi ad-dunya wal-akhirah sharrun wa da'un illa sababuhu adh-dhunub wal-ma'asi, hivi duniani na akhira kuna shari na kuna maradhi isipokuwa sababu yake ni madhambi na maasiya. Hakuna shari yoyote isipokuwa sababu yake ni madhambi na maasiya. Qala fama alladhi akhraja al-abawaini min aljanna, jambo gani liliwatoa baba zetu wawili, yani Adam na Hawa kule peponi? Jambo gani liliwatoa peponi Adam na Hawa? Dari ladhati wan naim, nyumba ya starehe, walbahjati wassurur, nyumba ya furaha, ila dari alami wal ahzani wal masaib, wakapelekwa kwenye nyumba ya machungu na huzuni na misiba. Waman ladhi akhraja iblisa min malakuti sama, jambo gani lilimtoa Iblis kutoka katika falme za mbinguni? Wataradahu walaanahu, na likamfukuza jambo hilo na kumlani. Wamasakha dhahirahu wa batinahu, likamfuta nje yake na ndani yake. Fajaala suratahu aqbaha suratin wa ashnaaha, likamjalia sura yake ni mbaya zaidi kuliko sura zote. Wa batinahu aqbaha min suratihi wa ashna, na ndani yake ikawa ni mbaya zaidi kuliko sura yake na ni mbaya sana. Wabuddila bilqurbi bu'da, akabadilishwa kwa ukaribu kuwa ni umbali, yuko mbali na Allah. Wa birrahmati la'na, na kwa rehma akabadilishiwa kuwa ni laana. Wa biljamali qubha, na kwa uzuri kuwa ni ubaya. Wa biljannati naran taladha, Na kwa pepo akabadilishwa kuwa ni moto unaowaka na kuteketeza watu na kumteketeza huyo Iblisi. Wama alladhi aghraqa ahla al-ardi kullahum hatta ala al-ma'u fawqa ra'si al-jibal, jambo gani lililowagharikisha watu wa ardhi wote mpaka maji yakawa juu ya vilele vya majabali kwa ajili ya kuwagharikisha watu hao. Wama alladhi sallata ar-riha al-aqim ala qaumi adin hatta alqatuhum mauta ala wajhi al-ardi, jambo gani lililosaliti upepo ule mkali wenye sauti ukawasaliti qaumu Ad mpaka ukawatupa hali ya kuwa ni wenye kufa juu ya ardhi, kaannahum ajazu nakhlin khawiyah, kama kwamba wao ni vigogo vya mitende vilivyoanguka. Wadammarat ma marrat alayhi min diyarihim, na likavunja upepo huo ukavunja zile nyumba zao, wa huruthihim, na mashamba yao, wazuruihim, na mimea yao, wadawabihim, na wanyama wao, hatta saru ibratan lilumami ila yaumi alqiyama, mpaka wakawa ni mazingatio kwa umma nyingine mpaka siku ya Kiyama. Hakuna isipokuwa maasi na madhambi. Wama alladhi arsala ala qaumi thamud as-sayha hatta qutti'at qulubuhum fi ajwafihim wamatu an akhirihim, jambo gani lililowapelekea qaumu Thamud ule ukelele mpaka ukakatakata nyoyo zao ndani ya matumbo yao yakakatika katika, wamatu an akhirihim, na wakafa wote. Jambo gani lililowafanya hivyo kuwapelekea ukelele huo uliokatakata nyoyo zao ndani yao, wamatu an akhirihim, na wakafa wote, hakuna isipokuwa madhambi na maasiya. Wama alladhi rafa'a qura lutiyya hatta sami'at almalaikatu nabiha kilabihim thumma qalabaha alayhim, jambo gani lilioinua ile miji ya kaumu Lut mpaka malaika wakasikia sauti za majibwa wao, kisha wakawageuza vijiji vyao, fajaala aliyaha safilaha, wakavijalia vile juu yake kuwa ni chini yake, faahlakahum jamia, likawaangamiza wote. Thumma atba'ahum hijara minas sama, thumma atba'ahum hijaratan minas samai amtaraha alaihim, kisha akawafutishia mawe kutoka mbinguni yaliyowashukia mawe yale kama mvua kuwaangamiza kaumu Lut. Fajamaa alaihim min aluquba ma lam yajma'ahu ala ummatin ghairihim, akawakusanyia katika adhabu ambayo hajawakusanyia umma wote wasiokuwa wao. Waliikhwanihim amthaluhum, na wana ndugu zao mifano yao. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Idhan, jambo gani liloangamiza hao? Madhambi na maasiya. Wama alladhi arsala ala qaumi Shuaibin sahaba aladhabi kadhulal, jambo gani lililowapelekea arsala ala qaumi Shuaibin, lilowapelekea qaumu Shuaib sahaba aladhab, wingu la adhabu, kadhulal, kama mawingu mengi. Falamma sara fawqa ruusihim, lilipokuwa juu ya vichwa vyao, amtara alaihim naran taladha, Allah akaonyeshezea mvua, yani moto ambao unaambua ngozi na kuteketeza ngozi. Wama alladhi aghraqa fir'auna wa qaumahu fil bahr, jambo gani lilomgharikisha Firaun na jamaa zake baharini. Thumma nuqilat arwahuhum ila jahannam, kisha roho zao zikanukuliwa kupelekwa katika jahannam. Fal ajsadu lilgharaq wal arwahu lilharqi, mili iko katika gharaq, kughariki na bahari ile. Wal arwahu lilharqi, na roho zao zikawa zinateketea katika moto. Wama alladhi khasafa biqaruna wa darihi wa malihi wa ahlihi, jambo gani limdidimiza Qarun na nyumba yake na mali yake na ahli zake? Hakuna isipokuwa madhambi na maasi. Hiyo ni kwa ufupi maelezo ya Ibn al-Qayyim rahimahullah Katika kitabu chake hicho Adda wa Dawa. Ma huwa virus corona? Ni ipi hiyo virusi vya corona? Inna virusa corona aljadid yuaddu fardan fi ailatin kabira tadhummu fairusatin kathira tu'rafu bilfairusat attajiyah corona. Asema virusi vya corona hivi vipya, virusi vya corona hii mpya inazingatiwa kwamba ni moja katika familia kubwa ambayo inakusanya virusi vingi vinajulikana kama fairusat attajia corona. Kwa hiyo kuna virusi vingi kama tulivyoelezea jana, kuna virusi vingi ambapo hii virusi vya corona ni moja katika virusi hivyo vingi. Walamma kana yushbihu fi suratihi shakla taji, ilipokuwa inafanana katika sura yake sura hilo taji, kama lile taji analovalishwa mtu kichwani, sumia bifairus corona. Sababu hiyo imeitwa hii virusi vya corona. Wa huwa ahadu tilka alfairusat, hii ni moja katika virusi hivyo. Illa annahu ta'arrada litafaratin jiniya akthara, isipokuwa hii imesababisha na ile fajaa ya ghafla ya kijini zaidi. Wa sari'atu tahawuli mimma yaj'alu muwajahatahu amran sa'ban lilghaya, na ni haraka sana kubadilika na kugura kwenda kwa watu wengine, mambo ambayo yamejalia kwamba kuyakabili au kukabili virusi hivi ni jambo zito sana. Kwa hiyo virusi vya corona ni moja katika virusi vingi ambavyo vinajulikana kwa jina hilo la virusi vya taji. Virusi vya taji, lile kama taji analovalishwa mtu vile la kupongezwa. Kwa ni virusi vingi, hii ni moja katika virusi hivyo. Qala wa hadha alvirusu aljadid laysa ghariban ala ahli at-tibb wal makhabir, virusi hivi vipya si vigeni kwa madaktari na watu wale wa maabara. Faqad ta'arrafu ala ba'd al-ayyinati minhu lamma dhahara fi sanawati al-madhiya, asema wamejua baadhi ya sampuli katika virusi hivyo wakati vilipodhihiri katika miaka iliyopita. Minha am 2002, mwaka 2002, wa urifa bismi SARS, vikajulikana kwa jina hilo la SARS, moja katika virusi hivyo. Au ma yusamma mutalazimata liltihabi tanafusi lhad, au vinavyoitwa ile pneumonia. Wa fi am 2012 katika mwaka wa 2012 dhahara fairusun akhar, vilidhihiri virusi vingine. Wa atlaqu alayhi isma MERS, wakaviita jina hilo la MERS. Wa yu'rafu bifairus corona almurtabiti bimutalazimati sharqi alawsati tanafusia, na vinajulikana kwa virusi vya corona vyenye kulazimiana na upande wa mashariki ya kati, asharqi alawsat atanafusia, wa pumzi, sababu vina hujumu sana upande wa pumzi za watu. Wathalithuha, sampuli ya tatu, virus corona hadha, virusi vya corona hivi tulivyo navyo hivi sasa. Afana Allahu wa jamia almuslimin min hadha alfairus. Wa yurmazu lahu bi COVID-19, vinaashiriwa kwa jina hilo. Wa dhahara fi shahri Disemba 31 am 2019, vilianza virusi hivi mwezi wa Disemba mwaka jana tarehe 31 mwaka wa 2019. Kwa hii ni sampuli ya tatu katika sampuli za virusi hivyo.
Kaifa yanfudhu ila jismi linsan, vinapenya vipi virusi hivyo kwenda katika mwili wa mtu? Virus corona ibaratun an buruzatin mismariya takhtafi dakhilaha maddatun khasa. Virusi hivi vya corona ni tafsiri ya vitu vinavyodhihiri kama misumari ambavyo hujificha ndani yake mada maalumu. Kuna mada maalumu, kitu maalumu kinajificha na hivyo vitu kama misumari. Wabiwasitatiha yatamakkanu alfairus min alwuluji ila dakhili alkhaliya, na kwa wasita wa mada hiyo ndipo virusi hivyo vinapata nafasi ya kuingia ndani ya zile seli za mtu, seli zile za mwili, seli zile za mili ya kila ya mili ya mtu zinapata nafasi kuingia virusi vile ndani ya seli hizo za mwili wa kila mtu. Talabu tilka nutuatu almismariya daura almiftahi raisi, halafu vinacheza hivyo vitu hivyo vilivyo kama misumari vinachukua nafasi ya ufunguo muhimu wa virusi hivyo. Fatamalu ala tawasuli maa alkhalaya almuwafiqati laha, halafu vinakuwa vina mawasiliano makubwa pamoja na zile cells ambazo zinawafikiana na virusi hivyo, fi jismi linsani, katika mwili wa mtu. Fatukhadi'u alkhaliya allati tu'tabaru au ta'tabiru alfairus sadiqa, asema zile khalaya, vile virusi vile vinadanganya zile cells za mtu ambavyo huzingatiwa vile virusi kama ni rafiki yake. Vinadanganya vipi? Mara nyingine vinajificha, mara nyingine vinadhihiri. Wa idha dakhalat yatimu dhakhu alhamli nawawi fi tilka alkhalaya, vikishaingia katika mwili ndipo inapotimia ile kunyunyiza kwa ile alhamdu nawawi katika zile khalaya za mtu, zile selzi za mtu. Kuna ile asidi ambayo inaingia pale, inanyunyiziwa, vile virusi vinanyunyiza katika asidi ile ndani ya zile khalaya na selzi za mtu. Fatatahawalu alkhalaya almusabatu ila masna'i liintaji alvirus wa takathurihi biquwa, halafu zinageuka zile khalaya, zile seli za mtu zenye kuathirika zinageuka kwenye kama kiwanda cha kuzalisha vile virusi na kukithiri kwake kwa nguvu. Wa biikhtisar yabqa hadha alfairusu fi alhalqi limuddati 4 ayyam, kwa ufupi vinabakia virusi hivyo katika koo kwa muda wa siku 4. Fayabdau almusabu fi suali aljaf, halafu yule mwenye kuathirika anaanza kifua kile kikavu, kikohozi kikavu. Thumma irtifai darajati alharara, kisha kupanda daraja lile la joto, homa kali. Thumma yuhajimu alvirus arriataini wa yatakatharu fiha, kisha virusi vile vinashambulia mapafu na kukithiri katika mapafu hayo. Wayamalu ala ta'tili jihazi tanafus, halafu vinafanya kuharibu ile adat ile ya kutoa pumzi. Fayahduthu almaut, hapo ndiyo inatokea mauti, sababu mtu anakuwa anashindwa hata kupumua vile virusi vinapokithiri katika kifua chake, mtu anashindwa kupumua. Fayahduthu almaut, ndipo inapotokea kifo cha mtu huyo. Nasalullah salama wal afia. Hiyo ndiko kwa ufupi vinavyoingia virusi vile ndani ya mwili wa mtu na hususan zile cells za mtu. Kaifa wa aina dhahara hadha almarad, yalidhihiri wapi, yalianzia wapi maradhi haya? Maradhi haya ya virusi vya korona yalianzia wapi? Qala awwalu dhuhuri lahu kana fi Sin, mwanzo wa kudhihiri na kuanzia maradhi haya ilikuwa ni kule China. Wa buratuhu tahdidan madinatu Wuhan, na shimo lake chanzo chake kwa tahdid ni mji huo wa Wuhan. Wa minha Intashara fil alami intishara nari fil hashim, na kutoka katika mji huo wa Wuhan ndipo maradhi hayo yakaenea katika dunia nzima kama kuenea kwa moto katika vitu vikavu. Wayataqidu albahithun fi hadha an-nitaq anna corona mithluhu mathaluhu mathalu SARS wa MERS. Asema wanaitakidi wale wenye kupekua pekua kwamba corona, maradhi haya mfano wake ni kama mfano wa vile virusi vya SARS na MERS. Qad intaqala min suqi lilmakulati albahriya fi madinati Wuhan ila albashar, iligura kutoka katika soko la vyakula vya baharini katika mji wa Wuhan kwenda kwa watu. Wa anna hadha fi alhaqiqa huwa sirru khuturati hadha an-naw'i min alfayrusat, na kwamba hii kwa uhalisia ndiyo siri ya hatari ya sampuli hii vya virusi. Kwa hiyo mfano wa corona mfano wake ni mfano wa virusi vile vya SARS na virusi vile vya MERS. China, Asin, wala ajaba mawtinu lilawbi'a mundhu alqidam. China, na wala msishangae kwamba ni mahali pa maradhi mengi ya mlipuko tangu zamani. Nchi ile ya China ndiyo chanzo cha maradhi mengi ya mlipuko tangu zamani. Wa kutubu tarikh akbaru shahidin ala dhalik, vitabu vya historia ndiyo shahidi mkubwa wa jambo hilo kwamba China kule ndiyo mwanzo au ndiyo chanzo cha maradhi mengi ya mlipuko yanatokea huko. Qala al-Muwaffaq al-Baghdadi al-mutawaffa sanata 629, amesema al-Muwaffaq al-Baghdadi aliyekufa mwaka 629 Hijria, fi kitabihi Tabai'u al-Buldan. Wasinu, qala wasinu auba'ul ardi wa hiya mahallu at-tawa'in. China ndiyo mahali katika dunia, ndiyo mahali penye maradhi ya mlipuko mengi. Wa hiya mahallu at-tawa'in, na China ndiyo mahali pa tauni hizi, wal amradhi alqatala, na maradhi mengi yenye kuua sana, chanzo chake ni huko China. Wa ahluha yataharrazuna min dhalika ghayata at-taharruz, wananchi wa China wanajilinda sana sana na maradhi hayo. Wadhakara Ibn al-Wardi al-mutawaffa sanata 749, pia ametaja hayo Ibn al-Wardi aliyekufa mwaka 749 min al-Hijra fi diwanihi qala ma sina anhu as-sinu wala manaa minhu hisnun hasin. China haikulindwa wala hakuna chochote wala hakuna ngome madhubuti iliyozuia nchi hiyo ya China. Ma sina anhu sinu wala manaa minhu hisnun hasinun, China haikuzuiliwa na wala hakuna ngome madhubuti iliyozuia nchi hiyo ya China na maradhi hayo mengi ya mlipuko. Wa Abu Abdillah Lisanuddin ibn al-Khatib fi Muqni'ati as-Sa'il عن المرض الهائل kadhalika والحافظ ابن حجر aliyekufa mwaka 852 katika kitabu chake Badhlul Maun fi Fadli at-Ta'un wa ghayruhum, na wengineo wameandika masala hayo. Wa fi nihayati al-qarn at-tasi' ashar am 1855 kharaja min iqlimi Yunan as-Sin waba'un khatirun utliqa alayhi al-waba'u ath-thalith. Mwisho wa karne ya 19 mwaka 1855 min alhijra, min miladi, yalitokeza katika jimbo la Yunan China huko maradhi ya hatari yaliyoitwa alwabau thalith, maradhi ya tatu. Wantashara fi Ifriqiya wa Amrika Shamaliya wal Junubia, yakaenea maradhi hayo Afrika pia Amerika ile ya kaskazini na kusini. Haithu la yazalu yusabbibu al-adwa al-bashariya baina hinin wa akhar, yakawa yanaendelea kusababisha maambukizo ya watu baina ya wakati na wakati mwingine. Wa ala mada 30 aman tasabbaba alwaba'u athalithu fi wafati nahwi 12 milion shakhs fi al-Hindi faqat.
Kwa miaka 30 ya maradhi hayo alwabau thalith yalisababisha vifo vya watu milioni 12 kule India peke yake. Walifariki watu milioni 12 kule India peke yake kwa maradhi hayo alwabau thalith, pia yaliyoanzia huko China. Wayu'taqadu anna sababa waraa intishari alwabai thalith fi nihayati alqarni التاسع عشر، في نهاية القرن التاسع عشر ومطلع القرن العشرين كان ينبع من مصدرين مختلفين. Inaitakidiwa na kuaminiwa kwamba sababu ya kuenea alwabau thalith, maradhi hayo, mwisho wa karne ya 19 na mwanzo wa karne ya 20, ilikuwa mwanzo wake ni vyanzo viwili tofauti, inatokana na vyanzo viwili tofauti. Awaluhuma huwa bidarajati alula at-ta'un. Katika daraja ya kwanza chanzo cha maradhi hayo alwabau thalith ni tauni alladhi hamalathu tijaratu almuhitat, ambao waliibeba tauni hiyo wale wafanyabiashara biashara za baharini, ithra naqli nnasi waljurdhan walbaraghithi almawbu'a ala matni sufun, wakati watu walipochukua katika jahazi, majahazi hayo, ndani ya majahazi hayo walibeba mapanyabuku na viroboto ambavyo vimejazwa vina maradhi hayo, wakabeba ndani ya majahazi hayo. Kwa daraja ya kwanza ni kwamba tauni hiyo ndiyo sababu ya hiyo alwabau thalith. Wa amma thanihima, ama chanzo cha pili cha maradhi hayo, fahuwa maradhun yusibu ri'ah wa yantashiru sari'an biladwa, ni maradhi ambayo yanaingia katika mapafu na kuenea kwa haraka kwa maambukizo. Waqad intashara ala nitaqin wasi'in fi qarati Asia, khususan bimintaqatay Mongolia wa Manshuria. Yalienea sana maradhi hayo kwa upana sana katika upande ule wa Asia, hasa hasa upande ule wa Mongolia na Manshuria. Kwa hiyo China ndiyo chanzo cha maradhi mengi mabaya huko nyuma, kama ilivyotokea katika mwaka huu na mwaka jana. Hiyo COVID-19 ilianzia huko huko China katika jimbo lile la Wuhan. Fatratu hadanati alfairus qabla dhuhuri a'radhihi ala jismi linsan, kipindi cha kukaa virusi vile kabla ya kudhihiri kwake, kabla ya kudhihiri zile alama katika mwili wa mtu. Vinakuwa muda gani virusi vile katika mwili mpaka vinadhihiri kwa mtu yule kwamba na kujulikana kwamba ana maradhi haya ya virusi vya corona. Tatarawahu fatratu hadanati virus corona ma baina 5 wa 14 yauma, kipindi cha kukaa vile virusi vya corona ni baina ya siku 5 mpaka siku 14. Wama qila an fatratin zamaniya atwala ghairu sahih, yaliyosema kwamba kinakaa kipindi kirefu zaidi ya hivyo, maneno hayo siyo ya kweli, lakini muda wake mrefu ni siku 14 mtu anajulikana kwamba anavyo virusi vya corona au hana. A'radhu hadha alwabai alkhatir ijmalan, alama za maradhi haya hatari kwa jumla. Kuna alama zake wanazielezea madaktari, alama za maradhi haya ya virusi vya corona. A'radhu al-isabati al-asasiyya bilmaradhi hiya, alama za kuathirika za msingi kuathirika na maradhi haya ni hizi zifuatazo. Kwanza, irtifa'u darajati al-harara fi hawali 90 min al-halat, kupanda daraja ya joto, kupanda daraja ya joto mpaka kufikia 90, pasenti 90 kufikia daraja hiyo, joto ni kali sana, homa inakuwa ni kali sana, joto likipanda kiasi hicho. Kadhalika wasualu ljafu fi hawali 70 daraja min alhalat, kifua kile kikavu, kikohozi kikavu kufikia daraja hiyo ya 70 min alhalat. Kadhalika walirhaqu aljasadi fi hawali 40% min alhalat, kuchoka kwa mwili, Uchofu wa mwili kufikia takriban hizo pasenti 40 katika hali hizo za kuchoka. Ikifikia hivyo tayari hiyo ni alama za kwamba mtu amepata virusi hivyo. Kadhalika wadhiqu tanafusi fi hawala 20% min alhalat, yani kupata kifua, ile dhiki ya kupumua, kupumua kwa uzito, mtu anapata uzito wa kupumua katika hali hizo za 20% katika hala, pia ni moja katika alama hizo. Wa hunaka a'radhun ukhra, na kuna alama nyingine mithla sudaa, kuumwa na kichwa, waltihabi alhalqi, koo kuwa kavu sana na kuuma sana, walghathayan, na kichefuchefu mpaka inasababisha mtu kutapika, walishal, na kuendesha. Hizi ni alama nyingine pia wanazitaja madaktari kwamba ni alama za kuathirika na virusi hivyo vya korona. Afana Allahu wa iyyakum min hadhihi min alfairus. Ma huwa ilaju hadha alwaba? Nini dawa ya maradhi haya? Nini dawa ya maradhi haya? Aljuhudu fi almakhabir at-tibbiya wat-tajribiyya ala qadamin wa saq, juhudi katika maabara wanaofanya madaktari na kutafuta dawa, bado juhudi zinaendelea. Wama zala nnasu yasqutuna sar'a wa mauta fi shawari waturuqat, na bado watu wanaendelea kufariki katika mabarabara. Walam yadhhar hatta alana dawaun nafi'un naji'un yuqifu zahfa hadha alghuli alwabai, mpaka sasa haijapatikana dawa ambayo inanufaisha, dawa inayofaa katika kusimamisha maradhi haya ya mlipuko mabaya. Wayataqidu alkhubarau anna intajahu sayastaghriqu ma baina 12 wa 18 shahran, wanaitakidi wale wajuzi, madaktari wajuzi, wale mabingwa madaktari wanaitakidi kwamba kupatikana dawa yake kutachukua baina ya miezi 12 mpaka miezi 18. Kwa hiyo dawa yake mpaka sasa haijapatikana, na wanasema madaktari wale wanaopona ni kwa sababu ile manaa yao kwamba ni nzito, ni ngumu ya kuweza kuyaondoa maradhi haraka haraka, lakini si kwamba kuna dawa mpaka sasa haijapatikana. Baadhi ya madaktari jana nimesikia kule Kuwait kuna daktari mmoja anasema amepata dawa, lakini bado yuko katika majaribio, sababu likulli da'in dawa. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila ugonjwa kila maradhi yana dawa yake. Arifahu man arifahu au jahilahu man jahilahu. Arqam mukhifa, kuna namba za vifo vyenye kutisha ambavyo vimesababishwa na maradhi haya ya corona. Qala wa hasba ma sadara an munadhamati as-sihhati al-alamiyya faqad tajawaza adadu al-musabin بفيروس كورونا الجديد حول العالم حتى صباح يوم الجمعة 17/7/1441 هجرية الموافق 16/3/2020. Sema kiasi cha shirika lile la afya la duniani linavyoelezea ni kwamba idadi ya walioathirika na virusi vya korona hii mpya dunia nzima mpaka siku ya Ijumaa wiki mbili zilizopita, tarehe 17 mwezi wa 7 1441 min alhijra, ambapo ni sawa na tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu tulionao wa 2020 miladi, idadi ilifikia waathirika 97,000 shakhs, watu 97,000. Fi hini balagha adadu alwafayat jarraa alfairus 3000, wakati ilifikia adadi ya vifo kwa sababu ya virusi hivi vya korona watu 3,000, hiyo wiki mbili zilizopita. Kadhalik watu 386 haula alalam, 3,336 tayari walikuwa washafariki wiki mbili au tatu zilizopita.
Thumma irtafa'a ba'da usbu'in adadu al-isabat ila 1187. Kisha ikapanda ikazidi baada ya wiki moja, ikazidi idadi ya walioathirika mpaka kufikia 187,000 waathirika. Pia 731 wakati ilifikia idadi ya vifo kwa sababu ya virusi hivyo vikafikia idadi ya watu 7,495. Mpaka tarehe 5 Shaaban mwaka huu wa 1441 min alhijra, ambapo ni sawa na tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2020, yani baada ya wiki moja baada ya zile, ilifikia adadi ya walioathirika kufikia 700,000 walioathirika katika dunia nzima, na idadi ya vifo ilifikia 33,000. Pia kulikuwa na walikuwepo wenye kupona na maradhi hayo. Katika baadhi ya hao walioathirika ni 149,000, wengine walipona. Maradhi haya yameathiri uchumi wa mataifa mengi. Maradhi haya ya virusi vya korona yameathiri uchumi wa mataifa mengi duniani, kama wanavyoelezea hawa makhubara, kwa vile serikali nyingi zimefunga mipaka yao, serikali nyingi zimefunga viwanja vyao vya ndege, safari za ndege zimeondolewa, wengine safari za mabasi zimeondolewa, na hapana shaka kwamba hapo lazima panatokea hasara ya mamilioni ya pesa ambazo wangepata kutokana na kufunga mipaka na pia na kufunga hizo airport zao. Kisha wakafanya ijraati ihtirazia wa wiqaia, vitu vya kujilinda vingi wakavigawanya baadhi ya nchi kwa raia wao. Katika mambo ambayo yamesababisha hasara hizo za mamilioni ni kufungwa maskuli, kufungwa jamiat, university kufungwa na mfano wake, pia kuzuia mikusanyiko na mikutano na kuwalazimisha watu kubakia katika nyumba na kutotoka isipokuwa kwa dharura. Ile lockdown baadhi ya nchi tayari imeanza, ambapo bado hapa kwetu haijaanza, lakini baadhi ya nchi imeanza mipango hiyo kwa ajili ya kuwahifadhi watu na virusi hivyo ambavyo vinaambukizana kwa kasi sana. Vile vile mambo ya michezo yamefungwa, walillahi alhamdu, mabaa hakuna tena sasa hivi. Vilabu vile vya michezo na vilabu vya nyimbo vile vyote vimefungwa, walillahi alhamdu, vyote hivyo vimefungwa. Kwa hiyo nchi nyingi zimepata hasara nyingi na uchumi umeshuka wa nchi nyingi kutokana na kufungwa biashara nyingine hizo nyingi. Masaibu alqaumi au masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Alafu almasajin utliqa sarahum, wafungwa wengi wameachiliwa huru katika nchi nyingi kwa kuogopa maambukizo ya virusi hivi vya korona. Kwa masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Kwa wafungwa wengi wamefaidika kutokana na janga hili, sababu wameachiwa huru kwa kuogopea maambukizo ya kule jela. Tayib, الطرق الشرعية لدفع أو رفع هذا الوباء, njia za kisheria za kuzuia au kuondosha maradhi haya ya mlipuko. Kabla nuzuli albalai walwaba, kabla ya kushuka na kuingia maradhi haya, yajibu almuhafadhatu ala aladhkar walawrad alshar'iyya fi lsabahi walmasa, ni lazima kila mtu adumu kutekeleza dhikri na nyiradi za kisheria za asubuhi na jioni.
Waislamu tumewekewa nyiradi hizi za kisheria na adhkar za kisheria. Mtume SAW sallam ametuwekea na hizi tahsinat, kujilinda na taawudhat, kutaka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na maradhi kama haya. Lianna dafaa ashalu min arrafi, kuzuia ni wepesi zaidi kuliko kuondosha. Wa baina yadayka akhi alqari akhi alkarim ba'd alad'iya wal adhkari allati tuqalu min ajli wiqayati qailiha min ad-darar. Hapa nitataja baadhi ya dua na adhkari ambazo zinasemwa kwa ajili ya kujilinda yule msemaji, kujilinda na madhara. Watahfadhuhu biidhnillahi min kulli shar. Dua hizi na adhkari hizi zinamuhifadhi na kumlinda mtu mwenye kuzisoma kwa idhni ya Allah, zinamlinda na kila shari. Wa hiya shamilatun bimaaniha al-amma lilwiqayati min al-isabati bil amradi wal awbiati al-mukhtalifa. Adhkari hizi na dua hizi zinakusanya kwa maana yake yenye kuenea, zinakusanya kulinda na kupatwa na maradhi na maradhi yote ya mlipuko mbalimbali. Dua hizi na adhkari hizi zinamlinda huyo mwenye kuzisoma. Minha, katika adhkari hizo, an Aban an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema. Anasema Aban kutokana na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qalaha hina yusbihu thalatha marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Anayesema dhikri hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, anayesema dhikri hii mara tatu haitampata balaa yoyote ya ghafla mpaka afike asubuhi. Akisoma jioni haitampata balaa yoyote mpaka afike asubuhi. Na anayesema dhikri hii asubuhi mara tatu, lam tusibuhu faj'atu bala'in hatta yumsi, haitampata balaa yoyote ya ghafla mpaka afike jioni. Kwa dhikri hii inasomwa asubuhi mara tatu na jioni mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, kwa jina la Allah ambaye hakimdhuru pamoja na kutajwa kwake chochote katika ardhi wala mbinguni. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Allah ni mwenye kusikia ni mjuzi. Hii inasoma mara tatu, asubuhi na jioni. Waqala fa asaba Aban ibn Uthman al-falija ash-shalal, ikampata huyu Aban ibn Uthman, ikampata al-falij, shalal, kupooza, akaparalyze. Faja'ala ar-rajulu alladhi sami'a minhu al-haditha yanzuru ilayhi, akawa yule mtu ambaye alimsikia akisema hadithi hii akawa anamwangalia huyu Aban. Faqala lahu ma laka tanzuru ilayya, una nini mbona unaniangalia? Fawallahi ma kadhabtu ala Uthman, anamjibu na hapa kwa Allah mimi sijasema urongo kwa Uthman. Wala kadhaba Uthmanu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala Uthman ibn Affan hajamzulia urongo mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama anamwambia mbona umepata maradhi, mbona umepata maradhi na wewe unasoma dua hii? Qala wala kadhaba Uthmanu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala Uthman ibn Affan hajamzulia urongo mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinna al-yawma alladhi asabani fihi ma asabani ghadibtu fanasitu an aqulaha, lakini hii leo ambapo yamenipata maradhi haya yaliyonipata, nilikasirika, fanasitu an aqulaha, nikasahau kusema dhikri hii, nikasahau kusema maneno haya.
Ndiyo maana yamenipata maradhi haya. Walakinna alyawma alladhi asabani fihi ma asabani ghadibtu fanasitu an aqulaha, lakini hii leo ambapo yamenipata haya maradhi yaliyonipata, nilighadhibika nikasirika, fanasitu an aqulaha, nikasahau kusema matamshi haya, ndiyo maana yakanipata maradhi haya kupooza. Alhadith rawahu Abu Daud, kadhalika wa Tirmidhi, wasahahahu bilafdhi ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masai kulli layla. Lafdhi la Tirmidhi, hakuna mtu yoyote anayesema asubuhi ya kila mchana na jioni ya kila usiku anayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat lam yadhurruhu shay'un, hakuna lolote litakalomdhuru. Kwa ni dhikri adhim, dhikri mufid, dhikri ambayo kila mmoja wetu anatakiwa adumu nayo. Moja katika adhkar ambazo zinamlinda mtu na maradhi yoyote na jambo lolote linalodhuru. Qala al-Qurtubi rahimahullah an hadha al-hadith, al-Imam al-Qurtubi sahibi al-Jami' fi ahkam al-Quran, anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah kuhusu hadithi hii, hadha khabarun sahihun, hii ni hadithi iliyo sahihi, wa qaulun sadiqun, na maneno ya kweli. Alimna dalilahu dalilan wa tajriba, tumejua dalili yake dalili na majaribio, kwamba ni jambo mujarrab. Fa inni mundhu sami'tuhu amiltu bihi. Al-Imam al-Qurtubi anasema mimi tangu nilipoisikia hadithi hii nikawa ninaitekeleza, ninaisoma dhikri hii. Falam yadhurrani shay'un ila an taraktuhu, hakuna lolote lililonidhuru mpaka nilipoiwacha dhikri hii. Faladaghatni aqrabun bilmadinati laila, akaniuma nge kule Madina usiku nilipoiwacha tu dhikri hii. Faladaghatni aqrabun bilmadinati laila, nge akaniuma kule Madina usiku. Fatafakkartu, nikafikiria kwa nini ameniuma huyu nge. Fa idha ana qad nasitu an ata'awadha bitilka alkalimat, mara nikakumbuka kwamba mimi nilisahau kujilinda kwa Allah kwa matamshi haya. Al-Imam al-Qurtubi anathibitisha kwamba dhikri hii jinsi inavyonufaisha na kwamba yeye ameijaribu, alipoiwacha tu ndipo ikatokea janga la kuumwa na huyo nge, lakini vinginevyo kama angeisoma dua hii asingeumwa na nge. Maneno ya Imam al-Qurtubi rahimahullah. Kadhalika katika adhkar na dua za kujilinda na maradhi haya na maradhi mengine yoyote, sualullahi al-afwa wal afia, ni kumwomba Allah msamaha na kumwomba afya, kusalimika na kila maafa na kila maradhi. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yad'u haula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbih, hakuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiwacha dua hizi wakati anapofika jioni na anapofika asubuhi. Dua zipi? Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Alhadith rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa sahahu Sheikh al-Albani fi sahihi Abi Daud. Dua nyingine ya kujilinda na maradhi na shari yoyote, Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fi dini wa dunyai wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi Wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Qala Abu al-Hasan al-Mubarakfuri rahimahullah fi Mir'at al-Mafatih sharh Mishkat al-Masabih qawluhu Allahumma inni as'aluka al-afia, maneno ya Mtume Allahumma inni as'aluka al-afia, e Mola wangu hakika mimi nakuomba afya. Nini maana afya? Ay salamata min al-afati ad-diniyah washadaidi dunyawiya, na kuomba usalimifu wa maafa ya kidini na shida za kidunia. Waqila assalamatu min al-asqami wal balaya, imesemwa pia maana yake ni kuomba usalama wa maradhi na mabalaa yote. Waqila adamu libtidai biha, kutoonjwa na jambo lolote baya, maradhi yoyote. Wasabri alaiha, na kusubiri juu yake. Waridha biqadaiha, na kuridhia hukumu yake. Hii yote ni maana ya Allahumma inni as'aluka al-afia. Tatu, at-ta'awudhu billahi min zawali ni'ma, kutaka hifadha kwa Allah na kuondoka neema. Wa fi sahihi Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana min du'ai rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa ni katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhtik. E Mola wangu, hakika mimi nataka hifadha kwako na kuondoka neema zako na kubadilika afya yako, wa fujaati nikmatika, na kujiwa ghafla na adhabu yako, wa jamii sakhatika, na machukivu yako yote. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jamii sakhatik wa jamii sakhatik. قال المناوي رحمه الله في فيض القدير: والتحويل تغيير الشيء وانفصاله عن غيره، ni kubadilika jambo na kupambanukana kwake na jambo jingine. Fakaannahu saala dawama al-afya, ni kwamba ameomba kudumu hiyo afya. Wa hiya salamatu min al-alami wal asqam, kusalimika na machungu yote na kusalimika na maradhi yote. وقال العظيم أبادي رحمه الله في عون المعبود شرح سنن أبي داود: وتحول العافية إبدال الصحة بالمرض والغنى بالفقر. Ili kubadilika afya, mabadiliko ya afya ni kubadilisha siha, kubadilisha siha kuwa ni maradhi na kubadilisha utajiri kuwa ni ufakiri. Ndio Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika, ndio hiyo ibdalu sihhati bil marad wal ghina bil fakhr. Unataka hifadha kwa Allah kubadilishwa siha kuwa ni mgonjwa na kubadilishwa utajiri kuwa ni ufakiri. Kwa hizi zote ni adhkar na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tudumu nazo ili Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na kutunusuru na kutulinda na maradhi haya ya virusi vya korona, pia na maradhi mengine yote na mabaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na virusi hivi vya korona. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na nyinyi na Waislamu wote na kila maradhi mabaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah biidhnillah, kesho tutakuja kuendelea tena na silsila hii ya risala hii nafia nazilatu virus corona alwabai COVID-19. Inshallah biidhnillah tutakuja kuendelea tena kesho halqa ya tatu. Wallahu a'lam.